Sheikh Salim Madaba rahimahullahu taala. Baada ya ziara ile nilikuwepo na almarhum Darwesh Sheikh Salim Timkavu. Baada ya ziara usiku ni maulid. Wakati nazungumza, kuna mmoja naye amewasha spika zake msikitini anatutukana. Taarifa ikamfikia Sheikh Salim almarhum. Sheikh Salim, hey, kuna jamaa Sheikh yuko juu ya mimbari, kazi yake anatukana watu, anatukana. Sheikh Salim pale pale asema tufanye dua, tuwaombee hawa. Kwa nini mimbari imegeuzwa kutukana watu badala mimbari imsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo ni kwa nini natukana watu? Tuwaombee hawa. Basi baada ya dua kumalizika pale, maulidi hajaisha, tukasikia yule bwana amechukuliwa na watu wasiojulikana na mpaka leo hajulikani yuko wapi. Heshima za mimbari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi yake ni kuzungumza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina Saidina Abbas, kina Bilal bin Rabah, kina Zaid bin Haritha, hawa kazi, kina Hasan bin Thabit, kazi yao wanatengeneza mimbar na majukwaa, kazi yao ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wala sio kutukanana. Sisi tunamsifu Mtume kwa sababu ana sifa za kusifiwa, na kila mwenye sifa apewe sifa zake. Maashara almuslimin, ama nichukue muda mfupi tu kwa maneno haya niliyozungumza, ilikuwa ni msubiri ya Sayyidi hapa, na pia kwa bahati nimezungumza sana kwa sababu sikutarajia niyazungumze hayo, lakini pia kama nilivyokuambia hapa ni kwangu, ni lazima nizungumze. Wanaojua wanajua, wasiojua wataambiwa na wale ambao wanajua ni kwa nini nizungumze. Basi inshallah maulidi ya mwaka huu kweli yana sura tofauti. Mbele yenu pana sura nzuri, sura ya kiilmu, sura ngozi ile ile tu ya Nabii Muhammad min ahli albayt. Sura ya Alhabibi hapa ukiangalia tu sura yenyewe ni ile ile ya Said Ahmad, na ile kote lilolivaa, basi kila anayemwona anamwona ni Said Ahmad. Said Ahmad yupo hapa, yupo pamoja na sisi. Lakini wakati naondoka kule, Said Ahmad anambia nenda, lakini wakati wa maulidi usisahau kuniombea dua, waambie waniombee dua, afya yangu izidi kuimarika. Basi kama sijamkaribisha Alhabib, naomba tumpe alam nashrah moja kwa nia Mwenyezi Mungu ampe afya murabbi wetu, shekhe letu, baraka.